Ambayo ameyasema huko, hata kama na wewe ni ya kwako kwa sababu ya muda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini labda nianze kwa kusema kama kuna jambo jema limewahi kunitokea kwenye maisha yangu au muujiza umewahi kunitokea kwenye maisha yangu, basi ni kumjua Apostle Shemeji. Bwana asifiwe.
Amen.
Nime actually kuokoka na kuwa serious ile ya kuokoka sasa, ile tangu kule ilikuwa ni 2013 baada ya kumaliza form 4. Kwa hiyo kuanzia 2014 tulikuwa tunapiga piga hizi kazi nje, si unaelewa advance nini mnafanya fanya. Lakini mpaka chuo mwaka wa tatu mwishoni ndipo ambapo mimi nimeanzia Shamo, japo na kwenye nilikuwa nakuja kwa kudokoa sio sana. Yeah. Na kwa kweli nilikuwa sielewi kule Shamo, japo michoro ilikuwa kama yote haki na vitu kama vile pale habari ya kina Petro sijui na Yohana huyu na nini, bado nilikuwa naonaga kama bado picha picha tu. Lakini kitu ambacho kwa kweli nina uwezo wa kumshuhudia Mungu aliponitoa na mahali anakonipeleka, najua kuna mahali amenitoa. Huwa kuna sana imagine hivi, what if nisingemfahamu Apostle, afu nikaendelea na zile tango, kwa sababu kwa kweli nilikuwa nimekula tango afu na mimi nilikuwa nimeshaanza kutoa tango ya hivyo sana sana. Hata nilikuwa ninasoma Biblia, kuna wakati huwa nasoma Biblia na kuandika, wakati unasoma una study. Kuna wakati narudia zile notes nasema hivi nilikuwa naonaje haya huku. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni hatari sana. Lakini kitu ambacho ninaweza kumshukuru Mungu tangu nimekaa na kuanza kujifunza kweli katika usahihi wake, actually ameniweka huru.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema hivi kwa sababu labda niseme incident moja ambayo iliwahi kunitokea. Nafikiri nikiwa chuo mwaka wa pili, tukiwa tumerudi likizo, nilipata nafasi ya kwenda kuhudumu. Sasa tumeenda tumerudi, nakumbuka miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa na discourage sana. Ukikutana tuna usisikilize Bongo Flava, you see. Si ndo preaching sasa tulizonazo hizo, natishia watu hivyo. Sasa once kuna siku nimetoka kuhubiri nikarudi, ulikuwa umetoka wimbo fulani nitautaja wa Alikiba. Sawa? Sasa ule wimbo nilikuwa na simu kama nimeingia Instagram, nilikuwa napenda kumfuatilia Mange Kimambi kipindi kile akiwa anawaka sana na issue za siasa, kwa hiyo nilikuwa napenda siasa. Sasa kupita Mange Kimambi alikuwa amempromote sana Alikiba that time. Alafu nikajikuta nimeuangalia ule wimbo, si unaelewa kwenye Instagram yake. Nakumbuka maneno ambayo nilimwambia Mungu the siku ambayo naingia kwenye prayers, nilimwambia hivi: ninajua kuna kitu umekiweka ndani yangu kwa maana ya huduma. Ninaona sintaweza kwa sababu ya maisha nayoishi. Please kichukue mpe mwingine. Bwana asifiwe. Hiyo ndio why niliona kwamba ninazingua, si unajua Yaani unaona umepewa kitu cha thamani halafu ukifanyii vile ambavyo nilitakiwa kufanya.
Yeah. Ukaona.
Wakati mwingine nikawa nawaza pengine nifanye toba. Kimsingi niliwahi kuwaza kujichoma na kisu. I'm telling the truth, hivyo ndivyo nilivyokuwa. Niliwahi kuwaza kufanya toba ya kujichoma kwamba niweke kisu kwenye moto, kiungue, nijiweke alama ili nikitaka kufanya any mistake nikiona alama niache.
Yeah. Yeah. Yeah, hiyo ipo kabisa.
Mnasikia? So nilikuwa nimefika kwenye hiyo level. Namshukuru Mungu sikufanya, maana hakika kama nisingekutana na shemeji ningefanya.
Ni shule ya
Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikikaa na kuangalia haya yote yameniweka huru, nimejifunza upendo wa Baba, nimekuwa huru. Sawa, na vitu ambavyo vilikuwa pengine nina struggle kuviacha, nimeshangaa vimekata vyenyewe, sijui viliishia wapi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii. Lakini kwa kweli pia hata ukikaa unaanza kuona kwamba nina future ya huduma pia.
Yeah.
Yaani najaribu kuwaza sasa hivi nisingekuwa na apostle, maana yake sijui future ingekuwa ni ya nini, sina uhakika sana. Lakini unakaa unasema okay, Baba ameniamini at least for this time ambayo ninaifahamu kweli, kuna kazi pengine ninaweza nikaifanya, nikasema nimefanya kazi kwenye ufalme wa Baba.
Yes.
Na nikawa na sure kwamba kazi niliyoifanya imemzalia Mungu matunda.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, lakini pia that time kuna wakati kiukweli nilifika mahali nikawa natafuta mtu wa kunisaidia spiritual ku grow. Na niliwahi kufika mahali nikawa nimemwomba ndugu mmoja akawa, lakini kiukweli mimi nilimfuata nikiwa na maswali nimuulize, si unajua eh? Baada ya kumfuata tu kesho yake anaanza kuniita mwanangu. Kimsingi sikuwa na ujasiri wa kumuita mtu yeyote baba that time kwa sababu hivyo. Kwa hiyo nilivyokutana na Apostle, nina uwezo wa kusema, nina uwezo wa kumuita baba kabisa, and he is my father. Bwana asifiwe. Kwa mahali alikonisaidia, amenisaidia vitu vingi sana kwenye huduma, na wakati nikiwa kwenye hizo huduma back nilikuwa na notion ya nyomi ya watu.
Yaani nikiwa nikiitwa ni mwinjilisti na mwalimu unafika afu nikuta watu wachache, yani kwanza najisikia vibaya, yani natamani nikute watu kama wote, si unajua unapiga. Sasa maana yake unaelewa kumbe motive pia ilikuwa sio kwamba kwa nini unataka watu wengi. Yaani wewe motive yako ya watu wengi ni ipi? Je, ni kweli nataka neno linani au hivyo? Lakini kukaa na apostle mnaweza mkaja hapa mkawa watano, alafu akapiga show kama mpo 100. Yaani unaelewa? Yaani kitu ambacho nilikishangaa na kikaanza kunisaidia kubadilisha mentality yangu kwamba siko kwa ajili ya kuwa na audience wengi au audience wachache. Unafanya kile ambacho unatakiwa kufanya, iwe kwa watu wachache au kwa watu wengi, you do your best na kufanya kazi. Kwa hiyo kiukweli ilinisaidia. Kwa sababu frankly speaking, kama isingekuwa hivyo nisingeweza kuwa na ujasiri wa kusimama mbele ya watu 10. Sawa, Bwana asifiwe. Lakini pia kitu kingine alichonisaidia kusoma vitabu. Apostle ndo mtu wa kwanza kunitumia kitabu ile cha Balance of Faith and Grace. Nafikiri nilikuwa nimeposti video fulani, kama unakumbuka, niliposti video ya mwalimu. Akamwambia nipiga neema na nani pale. Apostle pale pale akanitext, akanidaka afu akanitumia. Akaambia yeye hapo amepiga hivi na hivi na hivi, afu akanielezea kilichofanyika, afu akanitumia kitabu cha Andrew Wommack. Kuanzia hapo ndo kawa mwanzo wangu wa kusoma spiritual books. Mwanzoni nilikuwa natamaniki kufanya afu nilikuwa siwezi. Yaani naweza nikaanza na program ikaishia njiani. Kusoma Biblia nilikuwa nimepanga, unaanza Biblia unaishia njiani. Lakini tangu nimeanza kujicommit na kujifunza, vitu vimekuwa natural, yani vinatokea tu kwa sababu hiyo. Lakini kwa kweli kabisa hata mimi niseme wokovu nimeanza kuishi 2019. Nahisi nimeokokea 2019, 2020, though tangu 2014 nahesabika na nilisoma darasa kule. Lakini kwa kweli that was not salvation. Bwana asifiwe. Amen.